आपके पास 30 सेकंड है, बोर्ड पे लिखे हुए शब्दों का मतलब समझाना है।
Walipewa sekunde 30 hawa, wakaambiwa mna sekunde 30 za kutafuta maana ya haya maneno yaliyoandikwa ubaoni ambayo ilikuwa ni Fahrenheit nitrate na preregularization.
आप चाहें तो किताब का इस्तेमाल कर सकते हैं।
Na walipewa ruhusa pia ya kurudi hata kwenye vitabu kutafuta maana. Wakapewa challenge moja tu, kunyanyua mkono kama lau mtu atapata maana ya haya maneno.
देखते हैं कौन फर्स्ट आता है और
Lakini malengo yalikuwa ni haya: kuangalia nani atakuwa wa kwanza na nani atakuwa wa mwisho kwenye kutafuta maana. Unapokutana nalo kama hili, lipi linakuwa la kwanza? Na malengo ndo yale. Amesema atakayepata maneno haya wa awali atakuwa ndo wa kwanza, na tutaangalia nani atakuwa wa mwisho. Je, ulipoona maswali kama haya wewe, au unapoona maswali la kwanza linakuwa nini? Kujua je, ni jambo gani jipya anataka huyu mwalimu kunifundisha, au je, mimi nitakuwa wa mwisho au nitakuwa wa kwanza? Kipi ndo kinakuwa kinakuja kwenye kichwa chako?
क्या आज कुछ नया सीखने को मिलेगा?
Je, unapata wazo la kwamba leo naenda kujifunza kitu kipya, au unapata wazo oh, nifanyeje nisiwe wa mwisho? Nini kinakuja cha kwanza? Hakuna. Wote tunaingia kwenye kukimbizana, nani awe wa kwanza, nani awe wa mwisho, kwenye kutafuta maana ya hayo maneno. Lakini nani atakuja kusema kwamba hayo maneno yatakuwa yanaleta kitu gani? What is there something new I will learn from there? No one. Lakini nisije nikawa wa mwisho, huu nisije nikawa wa kwanza. That is number one. Hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo tunafikiria.
इसमें लग गए। ऐसे पढ़ के फर्स्ट आ भी गए तो क्या फायदा?
Sasa hata kama ikawa hii njia tunaitumia, ndio mfano ikawa njia hii tunaitumia kwenye kufundisha kwetu, hata kama mtu baadaye akawa wa kwanza, kia faida, yani itakuwa ina faida gani? Yani ipi itakuwa faida yake hata kama ukiwa wa kwanza kwa njia kama hii?
आप लोगों की नॉलेज बढ़ेगी।
Je, elimu zetu, ujuzi, maarifa yetu yatakuwa yanapanda? Hapana. Kitakacho kinapanda katika vichwa vyetu ni sasa. Tukumbuke mashule yetu, vyuo, kila kitu hivyo ni vyuo na mashule, sio pressure cooker. Ni vyuo na mashule yaliyopaswa kuwa ni chanzo cha kuongezeka kwa knowledge, sio pressure. Kwa maana vyenyewe sio pressure cookers. Hatutakiwi kuengage watoto wetu wakawa wanaongezeka pressure in their heads rather than knowledge.
अरे चाबुक के डर से तो सर्कस का शेर।
Akatoa hapa fumbo moja, ikiwa kama mbwa, iwe ni mbwa au farasi au hata simba, wale wenye kufanya mafunzo wakawa wamejifunza namna ya kukaa kwenye kiti kwa kuhofia kuchapwa, hata wakaweza kukaa kwenye hicho kiti, tutawaita hawa ni well trained. Yani kwamba wamekuwa well trained, lakini hatuwezi tukasema hawa simba au hawa mbwa hawa farasi wanaoweza kufanya hili jambo eti ni well educated, japo wameweza kufanya hilo tukio, lakini ni well trained not so. Akamwambia hili sio darasa la falsafa,
उन दो वर्ड्स का मतलब बताओ बस।
tuambie hayo maneno mawili yana maana gani?
Sir ऐसे कोई वर्ड्स है नहीं sir,
Mwisho wa siku akamwambia hivi, mwalimu, haya maneno hayapo,
ये तो मेरे दोस्तों के नाम है।
haya ni majina ya marafiki zangu Farhan. Mwalimu, huu ni upuuzi. Je, hivi ndio unafundisha uinjinia?
नहीं सर, मैं आपको इंजीनियरिंग नहीं पढ़ा रहा था sir,
Akasema mi sikuwa nafundisha uinjinia mwalimu,
वो तो आप मुझसे बेहतर जानते।
wewe kwenye uinjinia unanizidi,
मैं तो आपको ये पढ़ा रहा था कि पढ़ाते कैसे।
ila mimi nilikuwa nakufundisha namna ya kufundisha. Tusimamie hapo.